Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Irene Nekesa 31. Nani hanijui saizi? Hii Kenya kila mtu sasa anasemanga tu 31, 31, 31. Ehe, kuna wengine wananiita 32 surely. So guys, karibu sana. Welcome to my YouTube channel, guys. Remember to subscribe, remember to share, remember to like and to comment, guys. So, road to 1 million, guys. Welcome to my kitchen. So of course hii kitchen imeonwa na watu wengi, lakini kuna mtu ananiwatch mara ya kwanza akiwa new subscribers. Ndio anaingia. So unajua kupata mtu kama umesubscribe amekuwatch mara ya kwanza. So welcome to Irene Nekesa 31. Mama yao is the best chef. So guys, yeah, nimepata comments, mama yao, mbona unapotea YouTube haupatikani? Venye umetuwekea umehama huko kwa mansion, so hauko kwa nini? So guys, I'm back. Mi nawambianga kila siku tu I'm back. Ukiona nimerudi ama nimepotea kuna sababu. So guys, leo niko kitchen hapa na wacha niseme poleni sana kwa kukosa kuweka video. Eh? Kwa sababu watu wanapendanga sana mama yao, at least anacheka, mama yao wanafurahia, mama yao anaonyesha venye tunapika pilau, tunapika nini, mandasi, chapati. Hata kwa nyumba mpya bado tujapikako mandasi. Kwa nyumba mpya bado tujapikako chapati. I'm coming for you, my love. So remember to subscribe. Guys, nimekuwa by the way sikuwa na feel vizuri. By the way, si feel vizuri siku tatu nne. Karibu wiki. So mnashindwa mama yao alienda wapi? Hata mnaona TikTok ni ile naweka tu video zile za zamani. Instagram ni ile naweka, lakini by the way wacha nikwambie nimerudi sasa. Mama yao ndio huyu hapa. Na leo nataka tu kuwaonyesha kupika githeri na napika chakula normal tu yenye haina spices. Kuna watu wanasemanga Irene si lazima kwanza naendanga kwa watu napata sipiki chakula ya spices, ama kuna mwingine nikiweka naeka tu kidogo kulingana na ile chakula napika. Anakwambia Irene kwangu spices hapana. So msishangae ati nikienda kwa mtu labda nasapika chakula yenye iko na spice na mwingine si spice. Chakula anataka tu upike ya familia na si spice ya wageni, familia, tuseme meetings, so inakuanga hivyo. So leo niko na kagitheri kangu hapa, nimekatoa kwa fridge, so kameyeyuka. So unaona kametoka kwa fridge na kameyeyuka. Ni kabaridi sana. So yeah, mimi na githeri Mluhya hivi. By the way, the best food. Sijui Joshua kama anajua, my son, because ni yeye shooting anajua. Sijui kama anajua mimi napenda githeri. Mimi napenda githeri na ugali. Vitu hizi mbili. Hizo ukinipea kila siku sitasikia vibaya. So guys, yeah, nilikuwa nawakumbusha tu mama yao hakuwa na feel vizuri but nimerudi. So kitu ya kwanza mimi kakitheri kama unapika normal unakuwa na kanini? Saumu. Saumu, alafu tuko na vitunguu jamani. Vitunguu nazo tuko nazo. Zile nzuri kabisa. Alafu tuko na nini? Tuko na tomato, tuko na nyanya. Hizi tunapika tu chakula ya normal ya supper. Mimi githeri naipenda kwa sababu nitaikula supper, alafu asubuhi mimi sikulangi mkate. Mimi napendanga kula. Ukiona hiyo mkate inasongeka hivyo inasongeka kwa sababu ya Joshua. Joshua, lakini wewe mkate slice tatu, nne, tano, nitajua kama niko na mtoto mwingine hapa kwa nyumba. Kwa sababu Joshua unapatanga kanasukuma kakitoka shule kanasukuma slice sita. Jamani, so unapatanga mimi asubuhi nakula githeri yangu kama chakula yenye imelala hapo, ninachemsha na ikula na kunywa kachai, story imeisha. Na sitakula lunch tena, nitakula tena supper mapema. So guys, alafu niko na carrot yetu hapo. Ukitaka githeri kakuwe tatamu, unakuwa na githeri yetu. Leo siwafunzi kupika, nilikuwa nakuja tu kuwaonyesha at least niwaambie niko on. Alafu niko na mafuta yangu na nakwambianga mafuta unaipima. Mafuta pia kupika tu na kumwaka isi vizuri. Unapika na mtungi itamwaka mingi. So ndio maana unatafuta hiyo kikombe, inakuwa ni rahisi kwa kusave mafuta. Alafu tuko na waru. Watu wanasemanga ati waru ni ya Wakikuyu peke yake. My friend, sahi waru tunaipenda kuliko Wakikuyu wenyewe. Wakikuyu wenyewe sahi wamehama, wameenda kwa ugali na mrenda. So waru yangu hapa nimeichonga, ndio maana ninaioshaosha ikuwe safi. Niko na waru zangu kadhaa hapa, ndio nitaweka ndani. Yeah, so guys, si kazi ngumu by the way. Yeah, so guys, tumeweza kukatakata kitunguu yetu hapo tukitengeneza githeri. Umeona? Kitunguu yetu hapo tuko na garlic, tuko na inaitwaje? Tuko na carrot na tuko na tomato hapa. Yeah, so guys, Of course mama yao anakuanga chef na ninawakumbusha tu remember kuchukua namba yangu hapo chini. Alafu kitu ingine nilikuwa nasema, please, ukiona namba yangu kwa video, aki usipee paka mtoto simu ananicall. Yaani imagine mnapea watoto wananichezea hapo. Mtoto ana call, anakata, ana call, anakata, ni mchezo tu. So please naomba tu. Ya kitu ingine, watu wanipee kazi. Watu wanipee kazi ya kupika jamani. Yaani mnasema hata hakuna mtu anasaliwa hii mwezi wa 7 na wa 6. Birthday yake. Watu wa ruracio. Kwani watu hawaoleki? Kwani watu hawafanyi ruracio huku nje? Hata kama mimi mwenyewe niko single jamani bwai. So please nipeni kazi. Lakini kuna wenye wananipea, siwezi complain because si mara mingi ati utapata nienda kwa nyumba ya mtu nafanya nini? Nina shoot. Unajua si watu wote wanakuanga social media. So yeah, wengine wananipeanga nina shooting tu kwa sufuria, lakini huwa wana accept sana vizuri sana, but nataka wakuwe more na kuwa more. Ninajua tu nataka tu kila weekend, Friday, Saturday, Sunday, Friday, Saturday, Sunday. Yes. Si ndio? Kila watu wakuwa na pikiwa mautamu. Na pia bado na remember tu nawakumbusha niko na orders za mandazi na chapati. Orders za mandazi na chapati. Unaenda kazini hauna mtu wa kupikia breakfast, watoto wasikule mkate kila siku. Lakini shosho wangu anapenda mkate na mama yake ni chef, napikanga mandazi, napikanga kila kitu. By the way, kwa hii fridge yangu haukosangi chapati na ukosangi mandazi. Hata bado kama kuna mkate huwa najaribu na mtengenezea tu mandazi, pancake fluffy. Si ndio shosho unakulanga hiyo? Na umekuwa mrembo. Joshua anajisukuanga mpaka ukiangalia mikono yake inakuanga msupu. Hebu nikuonyeshe. Hebu ni Joshua amekuwa mrembo. Umekuwa mrembo ama ni handsome?
Handsome.
Hebu nione hiyo mkono yako ni ya msichana ama ni kijana. Fanya hii makucha, tengeneza hii makucha. Hebu nionyesha hivi kamera makucha jamani. Joshua. Umekuwa karembo sana. Joshua, salamia watu wangu jamani, uambie hi. Wajue wewe ndio uko the nini videography.
My name is Joshua Simiyu.
Joshua, venye ulikuja kwa nyumba mpya ukatulia. Sasa hii haukuangi na mambo mengi sana, story mingi. Kwa sababu umefika grade 6. Ni candidate sasa. Unaenda kufanya mtihani gani?
KPSEA.
Ke?
KPSEA.
Lakini sisi tulikuwanga tunaitwa KBC, KBC. Ilikuwanga inaitwa yetu gani?
Sijui.
Hey, Joshua, KMSEA. Umesema KPSEA.
KPSEA.
Means what?
Kenya sijui, Kenya Primary as nini? Kenya Primary
Kwani umesahau?
Kenya Primary Assessment sijui nini. Sawa.
Utaenda kesho uulize, hiyo ni assignment ya mwalimu kesho. Shika. Shika sasa, utaenda kuambia mwalimu kesho, mama amenipea mtihani amesema hiyo KMSEA inamaanisha nini, kwa sababu hata mimi mwenyewe ukiniuliza Joshua sijui. Yes, yetu ilikuwa inaitwa Kenya Examination of Council, sijui whatever. Sio. Hata mimi mwenyewe sikumbuki. Sikumbuki yetu kwa sababu sikusoma jamani, hata sikuifanya. So yeah, ndio maana siwezi ikumbuka because sikuifanya. So nimekatakata tu vitunguu zangu ziko hapo ready, alafu nyanya ziko hapa. Nyanya si blend. Unajua sasa githeri haifai ublend ati nyanya. At least ikuwe tu na uto tunyanya twa kawaida. Chakula ingine hizi ndio napenda kublend, lakini githeri, Githeri ni kuitafuna na meno. So wacha tumalizie kukata hizi, alafu sasa tuanze process ya kunini, ya kukatakata nyanya. Wacha ni grate hizi. Yeah, so lakini mimi naambianga Mungu, Mungu ni asanti, Mungu ni asanti. Umeona tu Irene. Jamani, imagine tuko na kazi hapa, tuko na gas hapa, alafu tuko na gas hapa. So mimi napendanga hiyo gas ingine ipike vitu kama tu pancake, tu mandazi, yani hapo tu kama imetulia. Hii ingine ndio inakuanga tu ya githeri. Githeri, ugali hapo. Yeah, so but ni Mungu. Aki wacha niambie tu crawl duko, yani glory to God. Yani ndio ni jamani, Kisungu naye inaendanga na Kiluhya jamani, but mnaelewa Waluhya, but umeelewa tu. Yeah. So guys, wacha tukaange hii githeri yangu niache story mingi. Yote ni kushukuru Mungu. Acha tuweke sufuria isiungue. Yeah, So kitunguu yangu imekuwa golden brown. Ona sasa kitunguu yangu venye inakaa. Ehe, alafu niweke ka garlic na ginger, ka garlic, si ginger. Ginger hawawekangi kwa githeri. Lakini kuna wenye wanaekanga, but for me napenda ikiwa na only garlic, inakuanga tamu sana. So ukimaliza hivyo, tomato unaweka pia. Unaiacha inaiva pia, inakuwa very soft. Nyanya yetu imeiva hapa, so tunaweka ndani waru. Hey, by the way, lakini waru inakuanga tamu. Waru, naipenda sana, naipenda. Acha nitafute chumvi. Mtu asiseme mbona uliweka kwa mkebe ya Royco ndio ionekane ni chumvi. Nisikuwe naitafuta kila siku. So tunaweka kulingana tu na kale kanini. Kumbuka leo stew yetu tutaweka, chakula yetu tutaweka spices yote. Si lazima uweke spices. So tunaweka kakitheri ketu hapa. We! Hii chakula ni mingi. Kwani tuko na wageni, Joshua? Tutaita meeting, si ndio? So githeri yetu ilikuwa inatoka kwa fridge, imeyeyuka. Acha sasa iendelee kuiva. Tuweke kadufu. Mwingine nasemanga ka stew. Iivishe na waru zetu basi. Usianguke, unajua sasa ni uchumi iko juu. Wewe ingia hapo ndani. So wacha tuzime, alafu tuweke githeri. Githeri, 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 githeri. Karibuni kwa githeri. Na inakaanga tamu. We. Hii sasa na kachai katurungi. Na mimi chakula nakulanga. Mtu asinijaji, aseme mama yao unapenda kukula sana. Na ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Na angalia kakitheri kangu. Kameiva tu, kametulia bila wasiwasi. Subscribe. Subscribe. Subscribe.